We are Deliverance Church International, Hopeland, here at Magongo, behind KRA staff houses. Today we are starting our annual prophetic seminar. We normally have this one seminar, a prophetic one. That's a word which came when I was praying. So welcome, viewers. We love Jesus, we love God, we love you people. Thank you. Niliwaambia hivi, yeye huongea Kikamba alafu mtu anatafsiri, na ni mpaka wewe uelewe hiyo inamaanisha nini. Ni vile Mungu amemuita. Kama angelikuwa anaongea Kijaluo, ungepata Mjaluo hapa akainterpret. Language is very important in what we call breakthrough. Nataka ujue hivyo. Language is very important. There are seminars I go, I teach in English kulingana na subject vile nilivyopewa na vile ilivyo. Na kwingine siwezi Kiswahili. Are we together?
Amen.
Aha. Kwingine Pastor Benjamin akanijenga sana. Alibomoa Kikamba, kashangaa hapa. Ukamtafsiria it was so. So makofi tena kwake.
Asante.
Karibu hawa wamefunzika, na hata wageni wetu wale wamekuja wamefunzika kupokea ujumbe wa Mungu na mtumishi wa Mungu vile alivyo na vile anavyotumika.
Thank you.
Nimewafundisha kutokuiga wachungaji wengine na watumishi wengine, maana hiyo inaharibu.
Amen.
So be free, uwe vile wewe ulivyo na vile Mungu alivyokuita na karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai Yesu ataiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai Yesu ataiwe.
Hiyo sauti.
Wasyosuwindi. Wasyosuwindi.
Hii kanisa ina watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa uwe na andũ. Mwĩai Yesu ataiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Nimutangie na numwendete Yesu.
Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Kristo ni mutangi wa thayu wake.
Ameniokoa na amenihifadhi.
Numutangiite na akamwikalia.
Haleluya.
Hata Yesu.
Haleluya.
Hata Yesu.
Kwa majina naitwa Joyce Miswaa.
Majina.
Na mimi nashiriki kanisa la JVT.
Amen.
Nimetoka Kikunduku. Na siyatoka Kikunduku bure.
Aumite ndanauma kikundu kumana.
Siyatoka huko mbali bure.
Ndanauma kukuasamana.
Nimekuja hapa.
Okite bandu ba.
Mungu aonekane mahali hapa.
Mwe yonekane thayuni wake.
Usinione Mungu.
Eka umwona mutabania.
Usinione mimi.
Eka kuona mutabania.
Ona Mungu ndani yako.
Ona Ngai nthini wake.
Ona Mungu ndani yako.
Ona Ngai nthini wake.
In the name of Jesus Christ.
Isyitwa ya Yesu Kristo.
Mwe Yesu na taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwetoka mbali fika hapa.
Aumite vaasa.
Na ni lazima kila mmoja mahali hapa.
Na no mpaka kila mundu vanduni ba.
Kila mmoja mahali hapa.
Kila mundu vanduni ba.
Aone mkono wa Mungu.
One kwoko kwa Ngai.
Najua Mungu siku ya leo atatenda maajabu.
Niwisi kana Ngai nukuthi kwika kyama cheo.
Siku ya leo Mungu atatenda maajabu.
Niwisi kana Ngai nukwika kyama cheo.
Siku ya leo Mungu atabadilisha maisha yako.
Niwisi kana Ngai nukuvindua thayu Isyitwa ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Mwe Yesu na taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwimbo nete bani niselete mambo mengi.
Mnamuona hapa amepitia mambo mengi.
Napitia mambo mengi.
Esilite maundu maingi.
Hiyo maisha niliona mahali hapa, maisha ya kung'ang'ana
Mawisilo ma kung'ang'ana.
niliyopitia.
No wisilite.
Lakini Mungu siku ya leo amenionekania.
Indi Ngai muthenya womu numuonekanite.
Amenionekania. Na kwa hivyo ni lazima siku ya leo Mungu aonekane kwa ajili yako.
Numuonekanite. Na kwondu wou no mpaka muthenya womu onekane kwondu waku.
Mwe Yesu na taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu na taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mweti muthenya wa umunthi ndinauma Gikundu kumana.
Anasema hivi, siku hii ya leo hajatoka huko Ukambani bure.
Ni lazima umuthi Ngai onekane banduni ba.
Mpaka Mungu aonekane siku ya leo.
Ni lazima Ngai atembee deliverance.
Mpaka Mungu atembee deliverance.
Ni lazima Ngai aokoe maisha mako.
Mpaka mtu wa Mungu aokoe.
Ni lazima Ngai atembee mwendia.
Mpaka Mungu abadilishe maisha yako katika jina la Yesu.
Sisi ya Yesu. Walio wagonjwa.
Alawo.
Walio wagonjwa.
Alawo.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maisha yasiyotokana na wewe, mbegu iliyopandwa na shetani ndani yako ni lazima ing'olewe siku ya leo.
Maweselo ala mautamuuna maundu ala mwikitwe ni mumaitha nthini waku no mpaka maume muthenya wa umuthi, no mpaka makuwe muthenya wa umuthi ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Ni lazima ing'olewe siku ya leo. In the name of Jesus Christ. Ni asiati kila kitabanditwe ni Ngai nthĩnĩ waku ni lazima ing'olewe siku ya leo.
Anasema hivi, yale ambao haijapandwa na Mungu ndani yako no mpaka makuwe muthenya wa umuthi ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Praise Lord.
Mwiye Yesu ataiwe.
Praise Lord.
Mwiye Yesu ataiwe.
Ni lazima Mungu atende maajabu.
No mpaka Ngai eke undu mweũ, no mpaka Ngai eke chama muthenya wa umuthi nutumite mutavania, nutumite mutavania va
Ni lazima Mungu atende miujiza. Siku ya leo amenituma hapa. Amenituma mahali hapa. Na kunituma bure.
ndana mutuma mana,
Na kunenenea bure.
ndana munenya mana pe kuthaswa, pe kuthaswa, pe mathayu waku uthaswe.
Kuna kufunguliwa. Kuna kufunguliwa. Kuna maisha yenu yafunguliwe. Sema maisha yangu yatafunguliwa leo.
Kethia thayu waku nuthachua munthi,
Sema maisha yangu yatafunguliwa leo.
kethia thayu waku nuthasua munthi, no mpaka uthasua munthi, no mpaka uthasue muthenya wa munthi ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Na ni lazima ufunguliwe. Ni lazima ufunguliwe siku ya leo. In the name of Jesus Christ. Praise Lord.
Mwiye Yesu ataiwe.
Praise Lord.
Mwiye Yesu ataiwe.
Niyo maneno andũ mabandũnĩ ba.
Bwana hajamtuma hapa bure,
Nini sini mwesene maũndũ maingĩ.
anajua mumepitia mambo mengi.
Jobu ni mwesene maũndũ maingĩ.
Ayubu alipitia mambo mengi
Na naye tukakula kwa Ngai.
na hakumsahau Mungu.
Amesimama na Mungu.
Ongamie na Ngai,
Ongama, ongama.
akasimama akasimama mpaka akauona mkono wa Bwana.
Mpaka aone kuoko kwa Ngai. Nawe mwana we bandũnĩ ba.
Na wewe ambao uko hapa,
Ndukatende kwele tukakula kwa Ngai.
usijaribu kumkana Mungu.
Hakuna shida Mungu hawezi kutatua.
Paingwa thina Ngai utomina, no mpaka Ngai akuvetangie kila thina, na no mpaka avindue thayu waku ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Ni lazima Mungu akutatulie kila shida. Na ni lazima ubadilishe maisha yako. In the name of Jesus. Pakutetiwa. Pakutongewa.
Kuna kuregeshewa, kuna kuregeshewa.
Pakutongewa. Olutwe matuko batiwani mawe kumi.
Leo ni tarehe 31 mwezi wa 10.
Ni lazima mwai wa kumi na mwe tukunyama kwambia maisha mavinduke.
Ni lazima mwezi wa 11 kuanzia kesho maisha yako yabadilike.
Ni lazima kwambia tukunyama umuthi maisha mathina mathelela umuthi matuko batiwani.
Ni lazima kuanzia tarehe 1 maisha yako ya shida yabadilike.
Ni lazima maisha yapamilike kuanzia mwezi mpya.
No mpaka thayu wako ubadilike wewe,
Ni lazima ukurasa mpya ukafunguke kwa ajili yako.
mpaka maisha yako yabadilike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Mwe Yesu nata.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima muthenya wa Mungu.
Ni lazima siku ya leo
Maundu ma mwai ucio wa kumi ni mathela yu.
mambo ya huo mwezi wa 10 yameisha.
Ni lazima kuambia ituku limwe kuambia ni maisha makavinduka.
Ni lazima kuanzia tarehe 1 kesho maisha yako yabadilike.
Ni lazima Ngai onekane kuambia ituku limwe maisha mathina mathela
Lazima Mungu aonekane kuanzia tarehe 1.
Maisha ma mawau mathela muthenyani wa muthi.
Maisha ya magonjwa yameisha kwako.
Maisha ma ng'ang'ana mathela muthenyani wa muthi.
Maisha ya kung'ang'ana yataisha siku ya leo.
Kazi yako ni lazima ibadilike.
Mambo yako lazima yabadilike.
Kazi yako lazima ibadilike.
Wia waku mpaka uvinduke.
Ni lazima Mungu abariki kazi ya mikono yako.
No mpaka Ngai athime wia wa moko maku.
Ni lazima Mungu abariki kazi ya mikono yako.
No mpaka Ngai athime wia wa moko maku.
Mungu anabariki kazi ya mikono ya kila mmoja.
Mwiya ino kuathima wia wa kila mundu.
Praise Lord.
Mwiya Yesu ataiwe.
Praise Lord.
Mwiya Yesu nataiwe.
Ngai ndaomba mundu athine.
Mungu hakuumba mwanadamu ateseke.
Ngai ndaomba mundu athine.
Mungu hakuumba mwanadamu ateseke
Lakini no no mawona Satani.
kwa sababu ya ujanja wa ibilisi.
Satani oya kila cha ula kila Yesu wa kwa imana cha Satani wa bikiyo atuya.
Shetani akaiba kile Mungu alikuwa anakubariki nacho.
Lakini siku ya leo nahitaji kuregeshewa.
Indi muthamani wo Mungu ni ibinda yaku ya kutungiwa, ni ibinda yaku utungiwe, ni lazima uvinduwe isyitwani ya Yesu.
Ni lazima mregeshewe. Lazima mbadilishwe na maisha. Katika jina la Yesu.
Ezekiel 37 verse 1 to 6. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nao pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Kaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Kaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. 6. Nami nikatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu.
Mwe Yesu nataiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ezekieli alipitia ndani ya mifupa mikavu.
Ezekiel esilie katika mwana we mavindi momo.
Ezekieli webiseile nthini wa mavindi momu.
Ezekieli alipita katika mifupa mikavu.
Mavindi momu ni withaa wisi kwa na mondo vindi yithaa
Mapindi makavu, mifupa mikavu, unajua ukikula nyama vile inakuwa.
Niwese wosa ukavitetheka.
Unajua unachukua lile fupa unatupa.
Na apita na muthukumi wa Ngai Ezekieli amukulia mavindi aya ni matonya kwithiwa thayu.
Na mtumishi wa Mungu akaulizwa, hii mifupa inaweza kuishi?
Na asungia mwia Mwĩai niwe wisi.
Akajibu, Bwana wewe unajua.
Mavindi momu ni maundu ala wisilite.
Mifupa mikavu ni yale mambo umepitia.
Mavindi momu ni maundu ala wisilite.
Mifupa mikavu ni yale mambo unapitia.
Mavindi momu ni mathina ala wisilite.
Mifupa mikavu ni yale mashida unapitia.
Na manene ya thayu muthenani wa umuthi.
Anayaongelesha uhai kwa jina la Yesu.
Manene thayu muthenani wa umuthi.
Anayaongelesha kwa uhai kwa jina la Yesu.
Nimetabiri wa siku ya leo.
Anaitangazia uhai kwa jina la Yesu.
Mifupa mikavu nimeitabiria uwe siku ya leo.
Ema dhani ya thayo sitwa ni ya Yesu.
Praise the Lord.
Mwiye Yesu ataiwe.
Praise the Lord.
Mwiye Yesu ndataiwe.
Mavindi momu ni mathina ala wisilite.
Mifupa mikavu ni zile shida unapitia.
Mavindi momu ni maundu ala wisilite.
Mifupa mikavu ni zile shida unapitia.
Na nathyũlũlũka syĩtwanĩ ya Yesu na nena thayũ.
Anaitabiria kwa jina la Yesu uhai.
Nimetabiri wa siku ya leo.
Ama dhani ya thayo sitwa ni ya Yesu.
Nimetabiri wa siku ya leo.
Ama dhani ya thayo sitwa ni ya Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Isitwa ni ya Yesu Kristo.
Mwe Yesu na taiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩnĩsĩ nĩwĩsĩlĩte maũndũnĩ metu.
Anajua umepitia mambo magumu.
Nĩnĩsĩ nĩwĩsĩlĩte maũndũnĩ metu.
Anajua umepita kwa mambo magumu.
Na mũthenyanĩ wa mũthenya ũkonena thayũ.
Na mimi na yeye amekuja kuongea uhai.
Mũthenyanĩ wa mũthenya ũkonena thayũ.
Amekuja kuongea uhai.
Mavĩndĩ ma mwana ũmesĩle nthĩnĩ waku.
Katika hiyo mifupa mikavu ndani yako.
Mavĩndĩ ma mwana me mũsyĩnĩ waku.
Katika mifupa mikavu kwa boma lako.
Mavĩndĩ ma mwana me mũũmenĩ waku.
Mifupa mikavu kwa boma yako.
Mavĩndĩ ma mwana me syananĩ syaku.
Mifupa mikavu kwa watoto wako.
Nimetabiria wa siku ya leo.
Mifupa mikavu anaiongelea uhai.
Nimetabiria wa siku ya leo. In the name of Jesus.
Anaitangazia uhai kwa jina la Yesu Kristo.
Mwe Yesu natei.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu no nena na Yesu no wale na sababu ni makashoka.
Yesu anaongea na anasimamisha mifupa.
Thĩna ũcio wĩnaguo nĩ kaũndũ kanini.
Hiyo mifupa ipate hizo shida uko nazo, hizo ataongelesha kuwa uhai.
Maũndũ asu wĩnamo nĩ maũndũ manini. No mpaka Yesu anene thayũ mũthenyanĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mpaka Yesu anene thayũ mũthenyanĩ wa ũmũthĩ.
Yesu ataongea uhai katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Mungu huwa anaongea.
Mwe nena na nena kwisila ndetoni ya anena kwisila maandikoni na no mpaka muthenya wa munthi waku no mpaka mapindi methiwe thayo, no mpaka mapindi methiwe thayo isitwa ni ya Yesu Kristo.
Na anaongea kupitia kwa Biblia. Anaongea kupitia Biblia. Na ni lazima siku ya leo maisha yabadilike. Na ni lazima leo siku ya leo mifupa iwe hai. Ni lazima siku ya leo mifupa iwe hai. In the name of Jesus Christ. Ya Yesu natena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kwenda wesi na woka kuona nyenga nyenga kati.
Inawezekana unapita hivi unauliza, mimi nitafanyaje?
Nye motelenga tia.
Mimi nitaishije katika hii boma?
Nye motaona ngomotia kunonge.
Huyu mume wangu naweza kumwachia pombe,
Lakini mwanani wa munthi ati.
lakini siku ya leo hiyo mifupa mikavu, hiyo ni mifupa mikavu, na ni mpaka achane na pombe leo katika jina la Yesu Kristo.
Ukete mavindi mamu. Ukete mavindi mamu. Na ni lazima akatiane na guo munthi. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Kila Ngai wendaa no kuikia tu.
Kile Mungu anataka ni kuamini tu.
Kila mũndũ wĩkia Ngai wendaa no kuikia tu.
Kila jambo ukiamini Mungu atatenda.
Na ni lazima uwe na imani.
Mpaka uwe na mwikio,
Ni lazima uwikire kana Ngai nĩ wĩka.
mpaka uwe na imani ya kwamba Mungu anatenda,
Ni lazima wĩkire kana kwĩna wĩko wa Ngai.
mpaka uamini kwamba kuna matendo ya Mungu.
Nimekwambia usione mimi.
Ekakuwa na mutabania, ekakuwa na kamutabania.
Usione kamili. Sisi Ngai ula wĩ matundu.
Angalia Mungu anayekaa mbinguni.
Mwe Yesu nata.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwe Yesu nata.
Bwana asifiwe.
Nĩ mpaka kuoko kwa Ngai Ngai athete mavindi ala ũvĩtĩlĩte manene we thayũ syĩtwanĩ ya Yesu.
Mpaka mkono wa Bwana ushuke, mifupa iwe uhai.
Ni lazima Ngai onekane nthĩnĩ wa mũsyĩnĩ waku. Ni lazima Ngai onekane ciananĩ ciaku.
Mwili ya Yesu aonekane. Mpaka Mungu aonekane kwa watoto wako.
Ni lazima ikoneke makũlyo wĩna ciana cikwĩka mũtiani. Ũyonekana kũkatĩwĩka university. Nende mũthenyanĩ wa mũthĩ natangaza kana kũkaenda university.
Mpaka uwe na watoto wako university. Anatangaza watoto wako.
Yesu asifiwe.
Kwani mtabiri wangu anajua Kikamba. Praise Lord.
Mwe Yesu na
Ngai atai. Ai kindu kila ukona kitatonyeka kwa Ngai.
lile jambo unaona haliwezekani kwa Mungu.
Kindu kila kitatonyeka wona kitatonyeka kwa Ngai.
Lile jambo unaona haliwezekani kwa Mungu.
Kwa Ngai ni kindu kinini.
Kwa Mungu ni kitu kidogo.
Kwa Ngai ni kindu kinini.
Kwa Mungu ni kitu kidogo.
Na ni lazima mabindi mo mwana wenu isilite.
Na mpaka mifupa mikavu ile unapitia, mpaka Mungu aongee.
Ni lazima Ngai anene thayu. Ni lazima Ngai onekane.
Mpaka Mungu aonekane.
Ni lazima Ngai atende maajabu. Ni lazima Ngai akunene.
Mpaka Mungu aonekane. Mpaka Mungu akuongeleshe katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Baba kwa kukutena Mungu ni mavĩndĩ momo.
Ukiona kwako hakuna amani ni mifupa mikavu.
Baba kwa kukuya nduthi nesa ni mavĩndĩ momo.
Kama kwako kazi haiendi vizuri ni mifupa mikavu.
Ni lazima ũthũkũme makili monekane.
Mpaka kuonekane maelfu maelfu.
Ni lazima ũthũkũme ngili sionekane.
Mpaka ufanye kazi maelfu maelfu ionekane.
Ni lazima baraka ciaku sionekane.
Mpaka baraka zako zionekane.
Ni lazima baraka zako Mungu aachilie.
Ngina siama syako zile ngai.
Ni baraka zako Mungu aachilie siku ya leo.
Ngina siama syako zile siku ya Yesu.
Na kuna kutenda kwa Mungu. Na kuna kuonekana kwa Mungu.
Na pepo na kuonekana kwa Ngai.
Mwe Yesu nasi.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nasi. Ate mavĩndĩ amatainama.
Mwana wa Mungu asifiwe. Hii mifupa haikuwa na nyama.
Mavĩndĩ akwa unaina wosana mana wile chabili.
Unapokula nyama na unaangusha mfupa,
Na mũthũkũmi Ezekiel abĩtĩla mavĩndĩ acio mathiũrũrũkĩte.
Ezekieli alipitishwa hapo akizungushwa
Nyendete kĩla kĩthĩnĩ waku lakini mavĩndĩ acio no mekĩawa mĩthongo.
mpaka hiyo mifupa iwekwe mishipa,
No mpaka mavĩndĩ acio mekĩwe kĩkonde.
mpaka hiyo mifupa iwekwe ngozi,
No mpaka Ngai onekane.
mpaka Mungu aonekane kwako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tutafunja hiyo umasikini.
Twitulanga uchosu, twitulanga uchosu, uchosu mpaka
Tunafunja hiyo umasikini kwa huyo masikini ni lazima uondoke. Huyo masikini ni lazima uondoke.
uchosu mpaka Isitwa ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. No thina wina ila Ngai.
Utateseka ukiabudu Mungu.
No thina wina ila Ngai. Kwa ila Ngai kiwete.
Utateseka ukiabudu Mungu. Kwani unaabudu Mungu kiwete?
Kwa ila Ngai utana.
Kwani unaabudu Mungu kipofu?
Ni lazima Mungu aonekane kwako.
Paka ngaionekane kwako.
Nimekuambia kuna kubadilika.
Pena kupinduka.
Hii mwezi kuna kubadilika.
Mweyumbe na kupinduka.
Hii mwezi kuna kuondolewa shida.
Mweyumbe na kupetangiwa thina.
Hii mwezi kuna kuondolewa shida.
Mweyumbe kupetangiwa thina.
Sitwani ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mwayono thina ingi.
Huu mwezi utateseka tena.
Kila kindi ni waku Ngai no avetanga.
Kile kiko ndani yako Mungu atakiondoa.
Maisha asuwe ngai no avetanga.
Hayo maisha Bwana atayaondoa.
Mathina asuwe na Ngai no avetanga.
Hizo shida Bwana ataziondoa.
Ngai no akama acha mavĩndĩ asu anene thayu.
Yesu ataondoa hizo shida ndani yako.
Hiyo mifupa ni lazima itabiriwe uhai.
Mathĩna mpaka matikanga.
Ni lazima hiyo shida itabiriwe uhai.
Mathĩna nimekuwa isitwa ni ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Ngai kamaja.
Mungu anatenda
Lazaro akwa na amina mithenya.
Lazaro akafa akamaliza siku 4.
Akwa na amina mithenya.
Akafa na akamaliza siku 4.
Na eto inyama igalagala maiya.
Na dada zake wakalialia,
Keba wi bana Lazaro nukwa. Keba wi bana ni bana Lazaro nukwa.
kama ungelikuwa hapa Lazaro angekufa.
Anyungunisia.
Wakanungunika.
Nendese mono ni munungunisia nuru wa mathina ala wisilite.
Ninajua unaweza kuwa umenungunika kwa zile shida umepitia.
Ona niko kwa kanisa usilitoka kuthinge.
Hata unataka kusema hiyo kanisa utaenda tena.
Mwene kubariki ni Mungu.
Ula wadima ni Yesu na kuikia kwako ndiko kukuthasia.
Na kuamini kwako ndio kuna kufungua. Mwe Yesu nasi.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nasi.
Bwana asifiwe.
Aya ni lazima wiki yenga hiyo muone.
Wewe mpaka uamini Mungu muone.
Nyene boya yake ndo na Ngai kana eka.
Au anasema kitu na Mungu anatenda.
Na mundu nana mwikio ni mwiya gani mukuia mwikio.
Na kama ni mtu ana imani, imani na Mungu anatenda.
Na Ngai alika. Na ni lazima Mungu atende siku ya leo.
Na no mpaka ngaiyeke muthenya wa munthi.
Ni lazima Mungu aonekane siku ya leo.
Mpaka ngaiyeke muthenya wa munthi.
Ebi maundu asu wesilite mamu.
Hayo mambo unapitia mazito.
Mabindi asu momu wesilite. Mabindi asu wesilite.
Hiyo mifupa unapitia mizito.
Ila Ngai ni wa matio mu.
Ambia Mungu umeachana nayo.
Wekela mwa Yesu wa 11 Novemba. Ni mpaka uone maundu mpya.
Ukiingia huo mwezi wa 11 mpaka uone mambo mapya.
Ni mpaka uone maundu mpya.
Mpaka uone mambo mapya katika jina la Yesu Kristo.
Ni siku ya Yesu Kristo. Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Na mukuivieni. Na muyukilie moko mwazi amen.
Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Ani na mutabisi zabuli wa kama wana wote na wata. Na wana nyene na wo. Na ni matuzie bantu ni bamwe Yesu nati.
Na ndio tumejaa hapa.
Mungu alichagua na akakutuma mahali hapa.
Bwana amemchagua na akamtuma hapa.
Ngai noza kuja na noma bantu ni ba.
Bwana amemchagua na akamtuma hapa.
Acha tuona mabadiliko ndani wa bantu ni ba.
Kuwe na mabadiliko mahali hapa.
Mwe Yesu nasi.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nasi.
Bwana asifiwe.
Nimekuambia siku toka huko kikundu kungure.
Hakutoka kikundu bure.
Ndinaona kikundu kuna noa manana na ngatigiti mana.
Hakutoka kikundu akachoka bure.
Ni lazima ubarikiwe.
Mpaka wewe ubarikiwe.
Na ni lazima Nule asindu imwila wasiliye kwenu.
Vitu zingine ulizopata kwenu unazikataa.
Ukenda Ngai kenye ndikuchenda bakwakwa.
Ukaambia Mungu, hii sitaki kwangu.
Wewe Ngai nye hii sitaki mahali hapa.
Wewe mwe ikindi uchenda ba.
Nimevunja hii madhabahu.
Madithembeo hii ngoitulanga.
Hata hiyo adha kwenywa na juma ujuzi.
Ulipata babako akilewa na bado analewa na umeokoka.
Lena na unavyosuku kwenu kile Mungu amewe.
Kataana na huo ulevi unajiinua hapo.
Na unavyosuku sana nesi yako.
Kataa huo ulevi kwa watoto wako.
Na unavyosuku tumiane wako.
Kataa huo ulevi kwa mumeo.
Na unavyosuku ni wa mzee wako.
Kataa hiyo hali kwa nyumba yako.
Mabindi kwa mwasu na bali yangu na bali wangu.
Hiyo mifupa mikavu ikatae leo katika jina la Yesu Kristo.
Nisi kwa Yesu Kristo. Pesa kutungiwa kila chose kwa Satani.
Kuna kuregeshewa yale yaliibiwa na Ibilisi.
Kila Satani wote na pesa kutungiwa.
Yale yaliibiwa na Ibilisi kuna kuregeshewa.
Kila Satani wote pesa kutungiwa.
Yale yako yaliibiwa kuna kuregeshewa.
Pesa kukamilika muthenani wa munthi.
Utaregeshewa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Nisi kwa Yesu Kristo. Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nati.
Bwana asifiwe.
Ane kila kimbi kia pina bio.
Kile kinamtia mhubiri nguvu
Ni kwa kweli wakana Ngai ndanena mana.
ni kwa kuwa Mungu haongei bure.
Ngai ndanena mana.
Mungu haongei bure.
Bena kutumana nini wa baba na nyebe mabende mamo. Na ni lazima matungiwe thayo.
Alipotumana hapa kuna mifupa mikavu, na mpaka hiyo mifupa mikavu iregeshewe uhai, mpaka iongeleshwe uhai katika jina la Yesu.
Na ni lazima manenyewe thayo. Nisi kwa Yesu Kristo. Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nati.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Maandiko masema muthea wa kelĩ soma mstari wa pili.
Mstari wa pili. Soma basi.
Soma kwa Kiswahili.
Mstari wa pili una Ezekiel 37 verse 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Amen. Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nati.
Wewe Yesu
Abinilwe mwana usu wa mabindi momo mausie. Na mai mabindi maingi.
akapitishwa katika hilo bonde la mifupa mikavu iliyojaa mifupa mingi.
Mai mabindi maingi. Una mathina ala wisilite no maingi.
Ile shida umepita ni nyingi, zile shida umepitia ni nyingi.
Indi mathina ala wisilite no maingi. Indi ninesa kwambia umuthi.
Anajua kuanzia leo nulekania na mathina no mpaka Ngai athasye ngoo yaku, no mpaka Ngai apingwe, no mpaka Ngai apingwe chapter cheo isitwa ni ya Yesu Kristo.
Ni siku ya kuachana na hiyo mashida. Ni lazima Mungu afungue moyo wako. Ni lazima Mungu afungue kurasa mpya. Ni lazima Mungu akufungulie kurasa mpya. In the name of Jesus Christ. No mpaka Ngai abingwa maisha.
Mwenu Bwana atafungua maisha mapya.
Wala Satani uonete mwi wako.
Kama ibilisi aliiba maisha yako, kama ameiba kazi yako, lazima urejeshewe.
Wala ni uonete wia waku ni mpaka kitungwe. Kila chose ni Satani ni mpaka kitungwe.
Kile kiliibiwa na ibilisi utarejeshewa katika jina la Yesu.
Ni siku ni ya Yesu Kristo. Kuna kuregeshewa.
Pe kutungiwa, pe kutungiwa, pe kutungiwa.
Kuna kuregeshewa. Pia maisha ya kung'ang'ana. Ni lazima Mungu aliondoe. Ni lazima Mungu aliondoe.
No mpaka ukilwe, no mpaka upetangiwe katika jina la Yesu.
Sitwa ni ya Yesu. Mwe Yesu nataiwa.
Bwana asifiwe.
Mwe Yesu nataiwa.
Mwe inataiwe
Kwambia muni kwambia muni sasa.
kuanzia leo saa 6.
Sasa sio tuko muthenya ni wambia.
Saa 6 ya usiku ndio siku inaanza.
Ni lazima Ngai anene nthini waku yu.
Mpaka Mungu aongee ndani yako.
Ni lazima nena wikite kibanda cha mboga kibanda.
Hata kama umeweka kibanda ya mboga, hata kama umeweka nini, lazima ikue, lazima ukomane.
Onena wikite chao ni lazima kiane. Na ni lazima wote na andu alangi. Onena wikone kiosi kino wikwa nduka nene.
Hata kama ni kioski unafungua duka na ufungue supermarket katika jina la Yesu Kristo.
No wikwa supermarket. Ni siku ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Mwe ndataiwe.
Kayulo tinye ni nene.
Sio yeye anaongea, ni maandiko manga imo neno.
Ni Biblia ndio inaongea. Ezila mwana ni usu.
Akapitishwa kwa hilo bonde na hilo fupa likaongeleshewa uhai.
Ni bindi vile nene wala. Thina la wena wene munini muno.
Ile shida uko nayo ni kidogo, shida yako ni kidogo, haujafika hapo kwa mifupa mikavu, haujafikia mifupa mikavu.
Thina la wena wene munini muno. Nunamba bika kuwa mabindi mamo. Nunamba bika kuwa mabindi mamo. Na ni lazima urekeshe siku ya leo.
No mpaka utungiwe muthenya wa ũmũthĩ.
Mwe Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nataiwe.
Mwana wa Mungu asifiwe.
Kila mmoja anyosha mkono wake juu.
Ukililia kwako kwako mwiyaindataiwe, mwiyaindataiwe
Haleluya! Haleluya! Ni lazima Mungu aonekane kwa mtoto wako.
mpaka mwiya ionekane kwako, mpaka mwiya ionekane kwako, mwiya ionekane musyini wako, mwiya kuvetangie mathina, mwiya kwathanie mosio.
Ni lazima Mungu aonekane kwa mume wako. Ni lazima Mungu aonekane kwa baba yako. Ni lazima Mungu akuondolee mashida. Ni lazima Mungu akutamkie mazuri. Mwe Yesu nataiwe.
Amen.
Mundu ni kwase mundu mukoya ndakathimika.
Mtu anaweza kusema yule mama hatabarikiwa.
Usine mundu unonena lakini kwina Ngai unonena.
Huyo ni mtu anaongea, lakini kuna Mungu anaongea.
Kwina Ngai unomina mathina.
Kuna Mungu huwa anaongea.
Kwina Ngai unokuathima.
Kuna Mungu huwa anabariki.
Amen, amen, amen.
Kwina Ngai unomungamana akase. Nganya akwese na situ ala make andikite bakilala wani.
Kuna Mungu husimama anawajua wale wake ameweka kwa kiganja cha mkono,
Ala make me bakilala wani. Na ni lazima akwete sitwa yaku baba ngune.
na mpaka akuite kwa jina lako.
Wathani wese kindu imutangie beke abawoko.
Kama unajua hujaokoka,
Tangia ba utangie wa upya.
karibia hapa uokoke.
Tembea Nyene mundu muthuku muno.
Usimuone hivi. Yeye alikuwa mtu mbaya, usimuone hivi.
Nyona bate mundu wayanzuka.
Yeye angesengenywa.
Kibeti cha kila cha kenzuka ngakinabo.
Mwanamke angekuwa na msengenya akanyage hapo.
Ngatekwanga na ngenuka mwe Yesu nataiwe. Mwana wa Ngai nataiwe.
Amurarue na aende nyumbani. Bwana asifiwe.
Na ndikulwa tendi andikulika mwe Yesu nataiwe.
Na akiulizwa anakuwa hawezi kuulizika.
Lakini Mungu akanibadilisha nikiwa hivyo.
Lakini akabadilishwa na Yesu.
Mungu akanibadilisha nikiwa hivyo. In the name of
Apindua Yesu. Akaba na siogopu Mungu.
Mwe Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Nikwesela maunduni ukesela maunduni ukona kwatika umalu.
Unaweza kupita kwa mambo kwa mambo,
Lakini Ngai ula wandangiye kuma muthi.
lakini Mungu alipomwokoa kutoka leo, hata akisengenya akakwambia ongezea, ongezea masengenyo mengine, huwa hawezi kukuuliza.
Wakati nikikuta ukinishangeni. Nakwambia ongezea zingine. Nakwambia ongezea zingine. Huwa sikuulizi kitu mimi. Mwe Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Mwe Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yes. Unaona ndani ya nikwenda Yesu ni wambokoye.
Kile anafurahia ni kwa kuwa Jehova alimuokoa.
Na Mungu ameniita.
Na mwia ino wamwitie amuthukume na yeye wewe jitoe mwenyewe mpaka ujitoe mwenyewe.
Nimtumikie. Na nikajitoa. Na wewe umeta wa mwene. Na wewe umeta wa mwene. Kila kitu wa kumetanga.
Kile kiko ndani yako ondoa, ndio uone Mungu katika jina la Yesu.
Nikaenda umuone Ngai. Isitwa ni ya Yesu. Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwiya inataiwe.
Praise the Lord.
Mwiya inataiwe.
Ni lazima Mungu abadilishe maisha.
Githa mwiya pindwe thayo wa mwi anene ciana ciake, mwi anene mucii wake, mwi yonekane isyitwa ya Yesu Kristo.
Ni lazima anenee boma yake. Ni lazima aonekane. In the name of Jesus Christ. Yokete kuma kikundu kumana.
Hajakuja kutoka kikundu kubure, hajatoka kikundu kubure.
Nimuye yokete kikundu kumana. Sasa kutungu kila chori weza.
Kuna kuregeshewa yaliyoibiwa na Ibilisi, kile ambacho hajapanda mpaka king'olewe siku ya leo.
Kila Yesu utabandisha. Ni lazima king'olewe siku ya leo. Matthew 15 verse 13. Matthew 15 verse 13.
Matthew 15 verse 13. Mathayo 15 mstari wa 13.
Yes. Yes.
Mathayo 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amen.
Soma tena.
Kwa siogelela ingi.
Mstari wa 10.
Kama huyo atege sikio lake.
Kila mundu aiye kutu kwake nesa.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Amen.
Amen. Kila kitabanditwe niwe. Kila mbeu itabanditwe ni Kristo.
Ile mbegu ambayo haijapandwa na Jehova lazima ing'olewe mpaka kuosio, mpaka kuwe muthenya wa umuthi, mpaka kuwe na mii, no mpaka kuwe muthenya wa umuthi.
Ni lazima ing'olewe siku ya leo. Ni lazima ing'olewe siku ya leo. Ni lazima ing'olewe na mizizi. Ni lazima ing'olewe siku ya leo. Mwe Yesu nataiwe. Kila kitabanditwe ni Yesu thĩinĩ waku.
Ile haijapandwa na Jehova ndani yako lazima itoke ubaki mwenyewe, lazima itoke ubaki wewe mwenyewe, lazima itoke ubaki wewe mwenyewe.
No kienda. No kienda utiwe mwene. No kienda we mwene utiwe. No kienda we mwene utiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe itataiwe, wewe Yesu ataiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kisichopandwa na Mungu ndani yako.
Kila kitendo mwenye ndini waku mpaka kikuwe na no mpaka kipetangwe, no mpaka kipetangwe isyitwa ni ya Yesu.
Ni lazima king'olewe. Na ni lazima kiondolewe. Na ni lazima kiondolewe siku ya leo. In the name of Jesus. Mwe Yesu nataiwe.
Wewe itataiwe, wewe Yesu nataiwe.
Mwana wa Ngai nataiwe. Kila kitabange na bandu wene Satani thĩinĩ waku.
Yale yalipandwa na ibilisi ndani yako no mpaka kipetangwe, mpaka iondolewe isyitwa ni ya Yesu Kristo.
Ni lazima kiondoke yu. Ni lazima kiondoke yu. Ĩsyĩtwa ya Yesu.
Ai wewe mpaka kipetangwe.
Mwe Yesu eh. Mwe Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nataiwe.
Bwana asifiwe.
Awe kanisa na basa akatindia.
Uko kanisani na basi anashindia.
Atina tangasita huyo. Na no thukuma.
Anashinda akitangaza kazi moja na unafanya kazi.
Alikuwa umuthi tumia umia wakena.
Anakuambia leo tunatoa kwa ajili ya project.
Wengine wanatoa, wengine hawatoi.
Wengine wanatoa na wengine hawatoi.
Wengine hatu. Ni lazima ubadilishwe. Hiyo ni mbegu imepandwa na shetani.
Mpaka vindu wetu ni mbeu ya pandiwe ni Satani.
Ni lazima ubadilishwe na uinuliwe.
Mpaka vindu wanaochukilwa.
Niweze kila umesia kila umesia kaino kwa lima.
Unajua wakati unatolea Mungu unabarikiwa.
Kila weke ababa bai mundu ngesi lakini ngaino ngesi.
Kile umeweka pale hakuna mtu anajua, lakini Mungu anajua.
Na ni lazima ubarikiwe. Ni lazima ubarikiwe.
Mpaka ubarikiwe. Mpaka ubarikiwe.
In the name of Jesus Christ.
Isitwa ni ya Yesu Kristo.
Wia waku no thukumaa wethene wa unya twa fungu lako.
Kazi yako ile unafanya kama ni umetoa
Kila muthia mwe unya fungu lako ni wona Mungu kwathima.
kila mwisho wa mwezi, toa fungu la 10.
Umye kila maunya thembo.
Toa kila umetoa sadaka.
Ukona thembo sinenena utakuwa ukiona hiyo sadaka ikiongea.
Ukona mbegu inena.
Utaona hiyo sadaka ikiongea. Na ni lazima iongee.
Ukona mbegu inena. Na no makengene isitwa ni ya Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ile ni Mungu iwende.
Ni athaithi makwa arĩa nĩthaithaga thĩinĩ waku. Ni lazima umie nthembo nĩgetha nene.
Anaambia washirika wake, lazima utoe sadaka ndio
Ni lazima Nundu nake Ngai numbathimite.
Maana na yeye Mungu amembariki na haulizi.
Na ndikulacha. Kila kyandimina chumwa ngona cha chana mbele.
Akimaliza wiki zinazaana zaana, anaona baraka kwa zizi lake.
Na ngona wathimo nthini wa choni chako. Chako bana tawa.
Ehe,
Na Yesu natayo.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai natayo. Nenga ino na anenge kuma.
Amen. Bwana alimbariki na akampatia kutoa.
Na indo sijaa sitane. Sijaa iko kwako.
Huwa zinazaa zinaangaliwa kwake.
Mboni sijaa iko kwako.
Mbuzi zinazaa wanakuja kuangalia kwake.
Na nenda tese nenda ila ngula.
Alishi tule tumbuzi tushenzi tushenzi, analisha zile mbuzi quality.
Mwe Yesu natayo. Mwana wa Ngai natayo. Bila ni mwana kunenga Yesu kwa mbuza.
Siku moja wewe ungepigia Yesu makofi.
Nganengane mbui nene yetu ba.
Siku moja atapeana mmoja iletwe tukule sikukuu.
Mungu alasi kwa
Tukuje kukula sikukuu.
Mwe Yesu natayo.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai natayo.
Bwana asifiwe.
Ndio kama kwa kulia ni madamu ni weza sekane. Ndindagele kane wembene ba.
Ukienda kwake utauliza analisha ama ni vipi?
Ndindagele kane ni nditi.
Huwa ana shida kwa msitu akilisha.
Na ndikula jana ndo nini tena kama wali mwana Ngai hukalime.
Na huwa haulizi, maana anajua kuna zile baraka zimeukuza.
Ndi muthungu miona kwa ndia kalini enja kwa yukathera.
Hata mfanyikazi akienda, yeye atalisha mwezi kwa sababu anajua kuna baraka za Mungu.
Nondo nini tena kana kwa wathimo wa Ngai. Mwe Yesu natayo.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai natayo.
Bwana asifiwe.
Nyende kuona tena siku kwa kanisa ni ule nenda mbui unachone kwa.
Huwa haulizi. Huwa haulizi sikukuu watakula nini kanisani.
Na nimea ni lazima mwe mbui ndo elathi.
Mbuzi zinatoka kwake.
Na nibarikiwe nasio.
Maana lazima wakule, maana amebarikiwa.
Shetani ya Yesu.
Na yeye amebarikiwa.
Mwe Yesu natayo.
Kwani unamuonaje? Si amebarikiwa?
Ukiona ukiwa na mkono birika huwezi kutoa, hakuna kubarikiwa.
Ukiwa na mkono birika ndio unapoadhimwa.
Huwezi kubarikiwa. Ndio wewe kumsema.
Huwezi kubarikiwa kama utoi.
Hiyo mkono birika huwezi kutoa. Watu wakitoa unaonyesha hivyo nyuma hivi.
Mkono birika iwezi kutoa. Kwako birika kuyumasia utiokanga itina.
Na ni lazima Mungu akubariki.
Na no mpaka waadhimwe.
Walimu na kila kumesa.
Utabarikiwa na kile unatoa.
Wala waona vipi tingai ya kunengo nini?
Kama wewe ni wa level ya 50 utapata 50.
No was. Nondo nengai wako multiply.
No, maana ni Mungu wa multiplication. Mungu wa multiplication.
Amen. Amen. Mwe Yesu nati.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Ni lazima kubarikiwe.
Amen. Mpaka waadhimwe.
Onena we go town, we musi.
Hata kama uko huku town, ubarikiwe kote kote.
Ni lazima wote mwangalie sionde. Ni lazima Ngai akuonekanie.
Mpaka uonekaniwe.
Umeona utabanasya mpaka Ilobi.
Hii injili anahubiri mpaka Nairobi.
Nenda mpaka Ilobi.
Anaenda mpaka Nairobi.
Na ngano mpaka ino kabogwa.
Na watu wanaponywa.
Na Ngai akaka ciama ciake.
Na Bwana anaregesha miujiza.
Mimea masisie konga imekanzisie nye. Na matemi nyoka imekamini nye.
Anawaambia angalieni Mungu msione mimi.
Na uliona Ngai abikia kwenge sindwani ya Yesu.
Aminini Mungu msiamini mimi. Na Mungu anatenda kwa jina la Yesu.
Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Kila kitabanditwe ni umusu we bandu abandiwe Satani.
Ile ambayo hujapanda wewe,
Umusu abandiwe ni Satani.
huo hukumu ulipandwa na Ibilisi.
Ni lazima uong'olewe.
Mpaka wakuongezee kwa Yesu.
Ni lazima ukuke na miei.
Mpaka ung'oke kwa jina la Yesu.
Ni lazima ukuke na miei.
Mpaka ung'oke na mizizi kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Ai.
Ngai no ndakonekane nthĩnĩ wa.
Mpaka Mungu aonekane kwako.
Nĩ lazima chumwa kũng'ethela kwĩthela kũvĩndũka.
Mpaka hii wiki ikiisha kuone mabadiliko.
Ni lazima kwambia tukuthima Ngai one kwoko kwake.
Mpaka kuanzia tarehe 1 uone mkono wa Bwana.
Ni lazima mawĩra thũkũma wone makiana.
Mpaka kwa kazi yako uone matunda.
Ni lazima mawĩra thũkũma Ngai ane.
Mpaka mambo yako yaonekane.
Na ni lazima tuone mabadiliko thĩinĩ wa wĩra wako.
Mpaka uone mabadiliko kwako.
Ni lazima Mungu atende juu yako. Ni lazima Mungu atende juu ya baba yako.
Ginanga yeke ulu wako.
Ni lazima atende watoto wako.
Ginanga yeke musini wako.
Ni lazima ubarikiwe.
Ginanga yeke sana zako. Gina wadimwe.
In the name of Jesus.
No mpaka wadimwe. Ai.
Mwe Yesu nati.
Bwana asifiwe.
Mwana wa Ngai nati.
Mwiya ndataiwe.
Awe na miaka 10 bana wikala single.
Uko na miaka 10 na unakaa single.
10. Na wikala single na ciana batingo kwathimwa.
Single na watoto.
Kiundu uleane nacho.
Hiyo kataana nayo.
Wikuya kumombe ya single.
Utazeekea hapo kwa single.
Ila Ngai ndikwenda thĩna ũcio.
Mwambie Mungu hutaki hiyo shida.
Ila Ngai ndikwenda thĩna ũcio.
Mwambie Mungu hiyo shida sitaki.
Ona nienda ngoroba.
Nataka gorofa.
Ila Ngai nienda ngoroba kwa mioyo.
Nataka gorofa.
Ala mekala ngoroba ni twandu.
Wale wanakaa kwa gorofa si ni watu.
Ala mekala ngoroba ni sini watu.
Alama kalayo wa gorofa ti andu tagwe.
Ni lazima mubinduke.
Mpaka ubadilike.
Ni lazima mwambie mwai wa 11 kubenduka.
Kuanzia mwezi wa 11 kaa kwa gorofa kwa jina la Yesu.
Ni lazima wikale ngorobani. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Leo siku hizi kitanda betanga yu wendete ngolobani.
Kataanga na hizo leso za kitanda.
Wendete ngolobani yu.
Unaenda kwa ghorofa.
Wenda kwikala ngolobani yu.
Unataka kukaa kwa ghorofa.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe inataewe.
Mweme usuwe au noisi. Pesa kubinduka.
Huyo mumeo unasikianga akiwa amekuchokesha, kuna kubadilishwa.
Kwenda kubinduka. Pe kubinduka mweme usuwe athaithwa ni nake.
Kuna kubadilishwa huyo mume wako.
Tukakwata na moko mukai kanisa.
Mshikane mikono mnaenda kanisani.
Tukakwata na moko tukoka kanisa.
Mnashikana mikono mnaenda kanisani.
Nigenda kumanya kwenda yula withayo.
Ndio mjue kuna Mungu anaishi.
Kwenda yula nena thayo.
Ndio mjue kuna Mungu anaongea uhai.
Kwenda yula nena thayo.
Kuna Mungu anaongea uhai katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Oh yes. Kibeti kukuki kwambuka kwa chao kethia musee uki uteteti.
Huyo mzee, huyo mama anaamka asubuhi anakutetesha mzee.
Ni mavindi mo. Kwenda bateta uleke bauke kukule baba ikiwacha.
Kama hakuna chakula hapo hapo,
Ona wowote za kweli akeko pokea no kwenda.
hata ukikuja huwezi kupokelewa.
Asina mavindi mo na ime kwendeka.
Hiyo ni mifupa mikavu, na lazima ipepwe, lazima itolewe.
Ni lazima tung'oe hiyo. Ni lazima iondolewe hiyo. Ni lazima iondolewe na mizizi. Ni lazima iondolewe na mizizi.
Mpaka kuwe na mii, mpaka kuwe na mii, mpaka kuwe na mii.
Ni lazima ing'olewe na mizizi. Mwe Yesu nati.
Amen.
Praise Lord.
Amen.
Praise Lord.
Amen.
Tena tunobikia mwiso.
Hiyo shida imefika mwisho.
Tena tuong'ang'ana ndubikia mwiso.
Hiyo shida kwako ifike mwisho.
Wekiye kibanda na nduka abantu.
Umeweka kibanda na ubadiliki.
Wekiye kioski na no tawe.
Umeweka kioski na ndio hiyo uko nayo.
Ni lazima thina tuwe bata kwako.
Mpaka utoke kwa hiyo shida.
Ni lazima thina tuwondoke.
Mpaka hiyo shida itoke kwako.
Ni lazima uiane.
Mpaka ukue.
Kwa sababu umeitwa na Mungu.
Nundu wetu ni Ngai.
Ngai ndaita mundu wake.
Mungu haitangi watu wake wateseke.
Ngai ndaita mundu wake.
Mungu haitangi watu wake wateseke.
Ngai akukomboa witha akukomboa kila kindu kyonthe.
Mungu akikufungua na kufungua kila kitu.
Na witha avingwa mpaka milango ila mibinga thokeka.
Na huwa anafungua milango iliyofungwa.
Na kwitha avinganga miongo ya maitha.
Na akikuita anafunga funga milango ya maadui.
Avinga miongo ya maitha.
Anafunga funga milango ya maadui.
Na avingwa miongo ya yake.
Na anafungua milango ya baraka.
Na avingwa miongo ya baraka.
Anafungua milango ya baraka.
Avingwa miongo ya baraka. Na ni lazima mufunguliwe milango ya baraka.
Anafungua milango ya baraka. Na lazima mpaka upingue milango ya yadumo.
Ni lazima milango ya baraka ifunguliwe. Ni lazima milango ya baraka ifunguliwe.
Mpaka milango ya yadumo ipingue.
Tumefunga milango ya shetani.
Mpaka milango ya mumaitha ipingwe.
Tumefunga milango ya adui.
Milango ya maitha ipingwe.
Tumefunga milango ya adui.
Milango ya maitha ipingwe.
Amen.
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 Mwe Yesu nasi.
Bwana asifiwe.
Tumesoma
Twasoma
Ezekiel na Matthew.
Ezekieli na Matthew, Mathayo.
Na ni lazima Mungu aonekane hapo kwa maandiko yake.
Ano mpaka Ngai onekane kwa ndeto yake.
Ni lazima maandiko hiyo Mungu ayajibu.
Mpaka maandiko asu mwe yasungie.
Ni lazima kuanisiwa hiyo nini maandiko.
Mpaka maandiko asumanie.
Kuna hanisa hiyo. Kuna hanisa siku ya leo.
Kwino sungu, kwino sungu.
Kuna hanisa ya Mungu ndani ya mafundisho.
Muthenya womu usungio wa Ngai thini wa ndeto kupitia kwa hilo neno.
Kwizela mafundisho ni Yesu. Pe anisa.
Peno sungu.
Maisha asuiwe kale tendwe mekala.
Hayo maisha umekaa utakaa tena.
Undu soma seti sikwikalilwa kwa andu ani sikwikalilwa kwenu.
Vile sofa zetu zinakaliwa kwa watu, kwako zitakaliwa.
Ai kwaku ni sikwikalilwa.
Kwako zitakaliwa.
Kila kitu waitekalilwa ita withaitha Ngai.
Kile kinafanya zisikaliwe ni nini unaabudu Mungu?
Kila kitu matekalilwa ni sikwikalilwa na andu withaitha Ngai nesa.
Kile kinafanya kwako usikalie ni nini unaabudu Mungu?
Na kwa andu athaitha Ngai kiwete.
Au uabudu Mungu wewe.
Withaitha Ngai withayo.
Unaabudu Mungu aliye hai.
Withaitha Ngai wina vinya.
Unaabudu Mungu aliye na nguvu.
Withaitha Ngai wa kumultiply. Withaitha Ngai wa kukusya.
Unaabudu Mungu mwenye kubariki.
Withaitha Ngai wa mipango.
Uthaitha Ngai wi mipango. Ai,
Mwe Yesu natai.